Vijiji 262 kati ya vijiji 509 vilivyopo mkoani Shinyanga vimeunganishwa na huduma ya umeme kupitia miradi mbalimbali ya upelekaji umeme vijijini maarufu kwa jina la umeme wa REA. Msikilize hapa meneja wa shirika la umeme TANESCO mkoani Shinyanga, Mhandisi Grace Mtungi, akifafanua kuhusu utekelezaji wa mradi wa upelekaji umeme vijijini.
Kwa majina naitwa Mhandisi Grace Mtungi, meneja wa TANESCO mkoa wa Shinyanga. Mkoa wetu wa Shinyanga kwa TANESCO tunahudumia wilaya ya Shinyanga, Kishapu pamoja na Kahama, na tuna takriban ya wateja 67,000. Na katika mkoa wa Shinyanga kwa upande wa hali ya upatikanaji umeme vijijini, jumla ya vijiji kwenye mkoa wa Shinyanga viko 509. Kati ya hivyo 262 tayari vimeshapata umeme kupitia miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa na Wakala wa Nishati Vijijini ambaye ni REA. Na vijiji 247 vimebaki, na tunatarajia katika miradi inayoendelea basi vitapata ufadhili na vitaweza kupatiwa umeme ndani ya wakati. Katika mkoa wa Shinyanga tunatambua juhudi za serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi katika kuwaletea wananchi maendeleo. Na katika juhudi hizo na sisi ni moja ya wadau, kwa maana ya kwamba umeme au nishati ya umeme ni moja ya kichocheo katika kuleta maendeleo. Kama mkoa, TANESCO mkoa tumejipanga kuhakikisha tunatekeleza majukumu mbalimbali kama ifuatavyo. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme vijijini ambayo inafadhiliwa na REA na kuhakikisha vijiji vyote 247 vilivyobaki basi vinaweza kupata nishati hiyo kwa wakati uliokusudiwa. Kitu cha pili ambacho tunategemea kukifanya ni kutenga bajeti kila mwaka kwa ajili ya kusambaza umeme kwenye maeneo mbalimbali ambayo hayana umeme, hususan miradi ya kimkakati, ili kuhakikisha kwamba tunasogeza nishati kwa wananchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Jambo la tatu, tunatarajia kuanzisha viunga na ofisi ndogo maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Shinyanga ili kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma karibu na wananchi ili waweze kupata huduma zetu kwa ukaribu zaidi. Pia hatukosi changamoto katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, kuna changamoto. Lakini changamoto zilizo nyingi katika majukumu yetu, tukishirikiana pamoja na TANESCO makao makuu, tunajitahidi kuzitatua kila ambapo zinapojitokeza.
Kuhusu watu wanaoendesha shughuli za kibinadamu katika njia kuu za umeme na hatima ya wateja waliolipia kiwango cha shilingi 27,000 ili kuweza kuunganishiwa umeme, Mhandisi Mtungi anafafanua.
Changamoto nyingine kubwa ambayo inaukabili mkoa wetu wa Shinyanga ni wananchi kufanya shughuli mbalimbali katika miundombinu au kwenye maeneo ambayo miundombinu inapita, hasa njia kubwa za umeme. Shughuli hizo ikiwemo kulima, kufanya biashara na hata kujenga nyumba. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza wananchi kwamba maeneo hayo sio salama kufanyia biashara kwa sababu mbalimbali ikiwemo ufanyaji biashara na kufanya shughuli nyingine za kibinadamu kuna haribu maeneo hayo na hivyo kusababisha miundombinu kuharibika, na pia ni hatari katika maisha ya watu ambao wanafanya katika maeneo hayo. Kwa mfano, inapotokea hitilafu kwa namna yoyote ile, maana yake waathirika wakubwa watakuwa ni wale ambao wanafanya kazi katika maeneo hayo. Kingine ni wizi au uharibifu wa miundombinu. Kumetokea changamoto, watu wasiojulikana au wananchi ambao sio waaminifu wanaharibu miundombinu kwa kufanya wizi katika miundombinu ya transformer na vifaa vingine ambavyo vinasaidia katika kusambaza umeme. Sasa katika wizi huo kuna athiri wateja kukosa umeme na kunaongeza pia gharama za uendeshaji za shirika, na hata pia ni hatari katika maisha ya watu ambao wanahusika na huo wizi. Mpaka bei mpya inapotangazwa, tulikuwa na wateja ambao wamelipia takriban 3,000. Mpaka sasa ninavyoongea tumebakiza wateja 1,300. Kwa hiyo zoezi la kuwaunganishia linaendelea kwa kasi kubwa na tunategemea hivi karibuni tutawamaliza wateja wote ambao wamelipa 27,000 na ambao wanaendelea kulipa kwa sasa gharama mpya ambazo zimetangazwa.
Utekelezaji wa mradi huo wa umeme wa REA umepongezwa na baadhi ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga kama wanavyozungumza hapa.
Mimi naitwa Abdulrahman Hassani, diwani wa kata ya Mwendakulima. Kwa upande wa REA na umeme, kwa kweli serikali kidogo imejitahidi. Sehemu nyingi sasa hivi wanapata umeme, pamoja na kuwa haiwezi kumaliza kwa wakati mmoja. Swala la msingi labda ni kuongeza nguvu kidogo. Kwenye kata yangu mimi nilipata mradi pale Kidogo sehemu yote ile wamepata umeme, nguzo kama 130 hivi tulipata. Kidogo imesaidia sana, pamoja na kuwa bado kuna changamoto kwenye hii kata. Kuna vijiji viwili ambavyo havijawahi kupata umeme kabisa tangu imeumbwa dunia hii. Kuna Chapulwa hawajapata umeme kabisa, na kuna kituo cha zahanati na hayo maviwanda yanayojengwa ndio yapo maeneo yale, lakini kijiji hakina umeme kabisa.
Kwa jina naitwa Cecilia Alphonse Mpemba, ni diwani viti maalum kata ya Nyandekwa. Maana sisi hapa tulipo manispaa ya Kahama, sisi hapa ni manispaa. Sasa uga tulikaa vile matoto mapacha, tupo kwenye REA na tupo TANESCO. Sasa katika kata ya Nyandekwa sisi ni afadhali tuletee ule umeme wa REA usio wa TANESCO. REA hapa kwa sasa hivi hapa REA imepita tu barabarani, lakini haijasambaa katika majumba ya watu. Sababu ni nguzo za umeme hazitoshi. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa kabisa, nilikuwa naomba serikali iweze kukopesha watu wa TANESCO hususan nguzo zisambazwe zote katika kata huku tulioko sisi hapa. Kwa hiyo serikali hii ni sikivu, najua ya mwanamke mwenzetu, haina tatizo ninavyomuomba mwenzangu aweze kusaidia kata ya Nyandekwa na sisi tuweze kupata umeme.
Jina naitwa Rafaeli Maira Samuel, ni afisa mtendaji wa mtaa. Ujio wa umeme vijijini kwa kweli wananchi wamefurahia sana katika swala la kuletewa umeme vijijini, kwa sababu umeme una faida kubwa sana katika maisha yao ya kila siku. Mfano, wanapata wawekezaji na wawekezaji wakifika tayari wanapata ajira katika maisha yao, wanafanya kazi, wanapata riziki katika familia zao.
Kwa majina naitwa Juma John Nkuli, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kakebe. Sasa mimi nianze kwa kuishukuru serikali kwa kutukumbuka na sisi watu wa vijijini kutuletea umeme. Mwanzo tulikuwa tunajua umeme ni mpaka ufike mjini, hilo nashukuru serikali. Lakini sasa bado tuna mahitaji makubwa. Ukiangalia mfano kijiji cha Kakebe, umeme ulishafika ila kwenye zahanati tu. Bado kuna mahitaji shuleni, bado kwenye taasisi za dini. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa sana, tunaomba nguzo zifike ili na sisi tuweze kupata umeme.
Naitwa Shadrack Daudi Aloni, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Nyandekwa. Kwa kweli, kwanza mimi nitangulize kushukuru serikali kwa kutukumbuka sisi kama wananchi tulioko kwenye maeneo ya vijiji kutoa huduma hii nzuri ya umeme. Lakini changamoto inayokuwepo kwamba mfano mimi hapa ni kijiji ni kwa makao makuu ya kata ambao nina vijiji, nina vitongoji 6. Lakini sasa katika vitongoji 6 sehemu ambayo imepata umeme ni barabara tu ambazo hazifiki hata 4 ambazo ziko hapa tu Central. Lakini bado kuna vitongoji vingine vingi sana viko pembeni karibia 5 na sehemu havina umeme. Kwa hiyo hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa jamii. Kwa hiyo hili tumeona ndugu zangu, kwa sababu leo mmekuja tulizungumze hili nalo, ili sasa kama pesa hizo zipo kweli tuzione zifanye kazi, kwa sababu shida ni wananchi wanataka huduma. Lakini si hivyo tu, hata kama ingekuwepo basi fursa ya wananchi kuchangia, tuelewe, ili watu wachangie pesa wafikiwe huduma. Lengo ni huduma wafikiwe kwa wakati.
Kwa jina naitwa Helena Charles, ni mkazi wa kijiji cha Iboja. Naiomba serikali, kama mimi mwananchi wa chini, ni mkulima, itusaidie kueneza umeme kijijini kwa mfumo huu wa REA, na ituangalie sisi wamama. Sisi wamama ndio kichwa cha nyumbani. Inatusaidia sana umeme ukiingia huku kijijini, tunafanya biashara ndogo ndogo kama ujasiriamali, umamalishe na mambo mengine ya kusaidia katika familia. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia kama mama yetu wote atuangalie. Tunainama chini kumuomba sana aeneze umeme wa REA vijijini.
Miongoni mwa maeneo ambayo yamenufaika na umeme wa REA ni pamoja na taasisi za kiserikali ikiwemo shule za msingi, sekondari na zahanati, kama anavyoeleza mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kashishi Solwa mkoani Shinyanga.
Naitwa Mwalimu Cleophas Majura Maungo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kashishi. Huduma ya umeme tumeipata, manufaa yake ni kama ifuatavyo. Tumeweza kuwa tunatumia kompyuta kuchakata data za serikali, lakini pia tunatumia kompyuta kwa ajili ya uingizaji wa matokeo ya wanafunzi, lakini pia tunapata manufaa makubwa kufundisha kompyuta, somo la kompyuta kwa wanafunzi, ukiwa unaonyesha vile vifaa ambavyo vinaonekana wakati umeweka kwenye umeme.
Serikali kwanza naishukuru serikali na kuipongeza kwa kusambaza umeme katika maeneo yetu. Lakini cha pili naiomba serikali sasa, kwa sababu tumepata facilities za mfumo wa umeme, watusaidie vitu kama photocopy machine kwa ajili ya kurahisisha uchakataji wa mitihani kwa wanafunzi kutoka kwenye analog na kuingia kwenye digital, kutatusaidia sisi kutumia mitihani iliyochapwa kuliko ile ya kuandika ubaoni.
Miongoni mwa wanufaika wa mradi wa upelekaji umeme vijijini ni pamoja na vijana ambao wameweza kujianzishia shughuli za uchomeleaji vyuma na wengine kutengeneza saluni za kunyolea nywele na za kusukia nywele.
Mimi naitwa Baduli Deogratias. Umeme imetupa fursa ya kutengeneza ajira, mojawapo ajira. Kwa sasa hivi nipo hapa kwa sababu maana umeme umetupata huku ili tupate kupata ajira huku, kuendeleza kutengeneza vitanda, kutengeneza milango. Serikali tunaishukuru sana kwa kutupa ajira hii sisi vijana.
Majina naitwa Zebedayo Lucas Bangwe. Kwa kweli tunashukuru kwa serikali yetu kuleta umeme. Tumefurahi katika hali ya kazi tunazozifanya kupitia njia ya umeme, ila tunaendelea kusihi kwamba serikali iendelee kutoa umeme haswa katika sehemu za vijijini ambao bado hawajakwisha kupata umeme.
Baadhi ya hoja za wananchi hapa zinajibiwa na meneja wa miradi ya umeme vijijini TANESCO mkoani Shinyanga, Mhandisi Anton Talimo.
Mhandisi Anton Talimo, mhandisi wa miradi ya umeme vijijini kwa mkoa wa Shinyanga kwa upande wa TANESCO. Of course, changamoto ya ukosefu wa umeme kwa kata ya Nyandekwa imetokana na sera za au taratibu zetu za kazi. Upande wa manispaa hapo awali walipewa maelekezo kwamba wasijihusishe na manispaa kupeleka umeme kwenye maeneo ambayo yapo ndani ya manispaa. Sasa kukaa na changamoto kidogo kwa sababu kuna maeneo mengine yapo ndani ya manispaa lakini yana taswira ya vijiji. Basi ndio ikatengenezwa miradi mahususi kwa ajili ya maeneo hayo, inaitwa miradi ya Peri-urban. Lengo ni kusambaza umeme kwenye maeneo ambayo yapo pembezoni mwa manispaa. Kwa sababu hiyo kukawa na mabadiliko ya kisera. Kwa kuanzia hapo watu wa REA wakapewa miongozo mipya kwamba sasa hivi wajikite kupeleka umeme vijijini bila kujali kwamba hayo maeneo yapo vijiji, yapo ndani ya manispaa au yapo katika halmashauri za wilaya. Na ndio maana ninapozungumza na nyinyi sasa hivi kwa wilaya ya Kahama, vijiji vyote ambavyo vimebaki havina umeme kwa wilaya yote ya Kahama vitapata umeme kupitia mradi wa kusambaza umeme vijijini. Na takriban vijiji 137 ambavyo vitanufaika na mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, pamoja na vijiji vinne vya kata ya Nyandekwa ambavyo umevitaja Mheshimiwa Diwani, ambavyo hapo awali havikuwa na umeme. Actually malengo ya serikali, kipaumbele kikubwa cha serikali kwa sasa ni kuhakikisha kwamba umeme unafika kwenye vijiji vyote. Hiyo ndio kipaumbele kikubwa sana cha serikali.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.